Na mwimbaji na mtunzi wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania, Daktari Ipyana, amewasili nchini hii leo kwa hafla maalum ya kuabudu iitwayo Grand Praise in the Gates itakayofanyika Ijumaa wiki hii. Hafla hiyo itafanyika katika kanisa la Sitam Valley Road kuanzia saa 12 jioni hadi saa 4 usiku.
Grand Praise is one of my has been a name of like we've been tagging our events when we do tours different cities. So we started in back home, capital city of Tanzania, which is Dodoma. We did something called Sifa Malangoni, some sort of grand praise. So because now Kenya in also English speaking people, we wanted to target kama Grand Praise. Tumeitag as Grand Praise kwa sababu tunamwamini Mungu tutaachilia praise and worship to our God and atasort all our cases. Kenya is a springboard of revival and especially Nairobi. Nairobi is a gateway to places. So ndio maana tumesema Grand Praise in the Gates, meaning kwamba if you are doing something in the gates, in the Bible you see those people, those elders in Israel, if they had to do a major, major decision, they had to go to the gates. So for us to do a big, big decision, to enact certain spiritual laws in the realm of the spirit, we have to come malangoni in the gate, so that when we do something here, inaenda duniani kote. So that is the meaning of why we, that's the reason why we chose to come to Kenya. Na kwa neema ya Mungu tunaamini this revival is going to be spread out, is being spreading out to different parts of not only in Kenya but different parts of Africa. Asante sana Hope Media, you guys have always been there ku partner na Grand Ibada na Dr. Ipyana kueneza hii injili ya utukufu wa Mungu. Niwapate hapo Sitam Valley Road, watu wote wa Kenya na Nairobi, tupatane tumsifu Mungu na kumwabudu from 6 p.m. 27th of October, last Friday of this month, kuanzia 6 p.m. Uje 5 p.m. ndo doors zinakuwa zina open, kwa sababu tunaamini watu watakuwa wengi, kwa sababu pia ni free entry, so usije ukakosa ile siti ambayo umekuwa ukimwomba Mungu kupata.